Lakini hawazimi huo moto.
Hapa mbona hata sipigi hata fujo.
Waache kelele sasa.
Yeah.
Wanataka ajue ni sehemu alipo.
Maji yameisha.
Yaani wanataka ajue wanaokuja sehemu alipo.
Ah, wewe moshi wote wewe sasa mimi nimetoka wapi kwa kufuata moshi wao wasiuone?
Yaani popote utakapogusa tu unauona huo.
Wewe moshi unaonekana popote huo moshi mpaka Mwenge watu wanauona.
Na huo moto ulipo pale unaonekana yani unapata kote.
Kwa mimi nilikuwa feli moshi nimeuona huo.
Yaani huo moshi popote utakapokuwepo hapa Dar lazima uone.
Wasenge wanaondoka, washakata umeme.
Vigae vinaungua juu.
Washakata umeme wale wanaondoka kwenye
Eh, anajua umeme baba ilitikisa nguzo mbili.
Muona shoti ile? Muona shoti ile?
Eh?
Muona shoti ile kwenye nguzo zile mwisho kule. Muona ule moto unawaka kwenye umeona ile?
Eh, ya, ile nguzo inawaka ile. Ila sehemu umeme washakata.
Eh, msenge maji yameisha.
Anakimbia.
Maji jamaa anakimbia.
Wewe anakimbia.
Ah!
Maka maji hana huo.
Wote mbili maji yameisha ndio mpaka ziondoke.
Ah, sasa wewe usisenge huo. Kinaisha hiki.
Yaani zingekuwa zinapishana.
Yaani baadaye zije nyingine hizi ndio zinaenda kuchukua maji.
Kuna nyingine tena inakuja huku.
Eh, bora iwe hivyo.
Wapi kwanza nao sasa? Huyu hapa huyu ndo anaonekana mle kwa kweli kwenye
Huyu anayekuja.
Fire chap chap.
Ngoja waone kwa kona hapa. Eh. Yule chizi yule ndo wa mwanzo aloingia mwanzo.
Huyo ndo kachanganyikiwa huyo.
Ah, ila sio kwa hiyo moto aisee.
Sema kuleta kwa makazi ya nini zile.
Huu moto hauzimwi na fire mjomba. Yaani huu utazima wenyewe.
Maofisi nini zile sometimes uje Kariakoo wapi zile.
Asa huku kuzima yenyewe manake vitu viungue viishe.
Kariakoo
Viungue vyote.
Eh, sasa leo mzee wangu.
Yaani plastiki matakataka yote.
Sasa vitu viungue viishe mwanangu, moto si mpaka.
Box yamekubali. Yaani amekubali alipokubali tu. Sema na mimi mlinzi kwa mama yake, mbona kwanza kuna viofisi hapa vidogo vidogo hivi. Hata kama moto ni sijawahi kuona unakuja huko. Naanza kwanza kuvipiga tero vote hivi.
Napiga vote.
Unaweza kukutana nawe sasa hivi mkee kiroba chako kidogo. Unafanya nini sasa hapa kwenye moto huo? Unaona?
Hebu utatoa nini? Leo labda watoe vitu ambavyo
Yaani labda wale walinzi wakati ushaanza kukolea kwenye maboksi, kwa sababu kule juu kuna maboksi yale.
Aha.
Labda wale sasa ndo wajiongeze piga nani kwenye maofisi yale wachukue labda na kwenye hela.
Na ni kitu ambacho hakiwezekani. Hela mchina anapoiweka huwezi, yani huwezi kupiga simu ukaitoa.
Alafu sasa kuna mashefu mule, huwezi kubeba.
Eh, ndio hiyo.
Au mashefu au mlo ubedi.
Hapa tumemwona katoka na shefu mbili.
No.
Ndio hiyo.
Yaani Mchina yeye kapakia kwenye gari. Kazishika huku na huku. Pale pale.
Eh.
Ndio. Tena Wachina kule nzi.
Bado. Kumbe ukaa kule mwanangu unaona moto kama unazima, ila hapo moto ndo yani hapa ndio unaona moto unawaka
Mwangapi moshi?
Yaani kama kitonyo.
Wala moto.
Ndo kama bofanya usafi mazafu mema.
Watu wa mipira maji.
Ah, maji ukiongeza pale ndo unazima.
Hamna moto unazima. Maji yana kasi haya, na maji kama yale bwawa maji ya kwa nyingine. Leo ndio pipa la maji leo. Takuja paa 100 leo.
Pale nakuja kuogelea leo.
Ah.
Wajomba wadhamini.
Kila fanya video nyuma moto unagani. Sikia wanasema ingia moja kwa moja. Sikia wanavyosema ingia moja kwa moja.
Kwenda huku kufikia huku bado. Unajua China hapo wanatengeneza hela nyingi sana China.
Gari machuma, moto kila machuma ile machuma yaungui.
Mwanangu, yale machuma yale kesho hata za
Anaye
Huu ndo moto wa dunia bwana. Kuingia tunaogopa. Kukaa karibu tunaogopa.
Ndio maana lazima
Tukio kama hili imekuwa kama surprise sana. Usiku wa manane tumelala, tunapigiwa simu njoo.
Angalie kiwanda kinavyoteketea. Kwa hiyo tumekuja kama wafanyakazi kutoa sapoti, tujue kwamba tunasaidia vipi na zimamoto wanapokuwa wanashughulikia swala kama hili, hatuwezi tukaka mbali kama wafanyakazi, na tunasikitika sana kuona hali kama hii inatokea wakati sisi ndio tegemezi, hapa ndio kila kitu. Kwa hiyo tunaomba msaada wote kwa kipindi hiki ambacho tunapitia kigumu, kama msaada tutakuwa tunapata, maana hatuna ajira tena kwa kipindi hiki, tutasimama zaidi ya mwezi mzima, miezi, hatujui bosi atasema nini. Kwa hiyo tujitahidi sana serikali tusapoti, kwa sababu tunategemea hapa kila kitu. Tunafanya kazi hapa muda mrefu na hiki ndio kila kitu. Ombi letu hata kama moto ukizima kila kitu kikiwa sawa, ila wajua tusaidiaje ili maisha yaweze kuendelea.
Sio mimi bwana, naomba katiba.
Asante.
Wewe haya.
Kina Bojola.
Viongozi wa serikali.
Ah, so poa, so poa, so poa.
Hawezi gharama hii. Hapa nje ni baadhi ya gari zilizookolewa kutokana na kukwepa moto, imeweza kuhifadhiwa hapa nje.